Naam, Sheikh, mimi nitakuwa na maswali mawili.
Twende mbio.
Swali la kwanza ni kuhusikana na, yani maswali yote yanahusikana na darsa.
Naam.
Hapa tumesoma ya kwamba mtu anaweza akatoka katika Uislamu kutokana na yale ambayo atakayosema, atakayoyafanya, atakayeitakidi.
Naam.
Sasa ikiwa amefanya istihza yeye mwenyewe, mfano yuko peke yake, akaitakidi kama hivyo ulivyotoa mfano, mimi nimevitoka, kisha narudi, je, italazimika tena kwake kutoa shahada ili aingie au?
Naam. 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 Kama itakuwa ndo itikadi yake na ndo nia yake, lazima atoze shahada. Juu shahada hajitozi mtu. Lazima atoze shahada. Lazima. Kwa sababu Muislamu haujiingizi mwenyewe, lazima utoze shahada. Naam. Na ndio maana watu wawe makini sana swala kama hili. Isipokuwa kama litakuwa limetokana na ibilisi. Maana kuna wakati inakuwa ni talbisi shetani. Kuna wakati unakuwa hukuitakidi kama kuitakidi, lakini inakuwa ni michezo ya ukizindukana lani shetani, hapo utasameheka. Lakini kama kweli ni wewe mwenyewe ndio umeazimia kutokana na yenyewe amekuswibu tayari.
Naam, swali la pili ni katika kisa cha Ammar na wazazi wake.
Naam.
Tumesoma kwamba ikiwa mtu amefanywa karaha, amelazimishwa, sheria inamhukumu kama bado angaki Muislamu.
Naam. Inamsamehe bila shaka.
Sasa kwa hivi sasa imetokea amelazimishwa na akawa amewekwa katika mitandao, ameonekana kama kweli amelazimishwa.
Naam. Naam. Naam.
Baada ya kuachiwa,
Naam.
kwa kweli video bado ikingali katika mitandao, je, patapatikana ulazima tena ili kuonesha kweli mimi nilikuwa nimelazimishwa na haikuwa matakwa yangu, mpaka na yeye arudie kwenye mitandao aoneshe?
Naam. Naam. Atuseme tena la wallah. La, kwa sababu anayetuhesabu ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mungu anajua yaliyoko ndani. Kwa hiyo mtu asifanye kwa kuwaridhisha binadamu, atafute radhi za nani? Za Allah. Maadamu anaamini kwamba Mungu anajua nia yangu na ameona kama nililazimishwa, na Mungu ndiye alihukumu kwamba nikilazimishwa sijatoka ndani ya nini? Ya dini, atosheke naye, kisha waache binadamu waseme. Maana binadamu hata ujisafishe, wakiamua kuchafua atakuchafua. Nadhani hilo linaeleweka. Naam.
Maswali matatu ya haraka haraka Sheikh.
Matatu wewe mwenyewe.
Mawili.
Naam.
Swali la kwanza Sheikh, umekutuambia darasani kuwa kafiri hana dhambi kwa sababu yaumul qiyama hataulizwa.
Naam. Naam. Kwa sababu anajulikana ataenda wapi.
Naam.
Na nilisema hivyo darasani kwamba kafiri hana dhambi.
Ameingia. Naam. Ameingia msikitini.
Naam. Kiswahili kinaeleweka eh? Kafiri hana dhambi.
Dhambi.
Kwa nini hana dhambi? Kwa sababu malengo ya dhambi ni nini? Na malengo ya thawabu ni nini? Kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Mungu amesema hivyo. Kila mmoja na malaika wawili, wa kulia na wa kushoto, na wote ni wa kheri, hakuna malaika wa shari. Wanajua yote mnayo yatenda na wanaandika. Kwa nini wanaandika? Malengo ni nini? Kuandika thawabu na dhambi. Malengo ni nini? Na ili siku ya kiyama wahesabiwe, ijulikane utaenda wapi, peponi au tayib. Kafiri anaenda wapi? Sasa kwa nini waandike? Kama majibu yanajua, kwa nini waandike? Ndio maana hana dhambi. Na vile vile hana thawabu. Kwa sababu Mtume alisema kwamba kafiri akitenda wema analipwa wapi? Basi. Malengo ya thawabu ni kulipwa wapi? Uliza la pili. Hapo hapajaeleweka hapo. Lakini na imani wengine wameelewa.
Na labda penye pamenichanganya kwa sababu kipindi utuambia maana dhambi.
Kwa hiyo umepaelewa. Makusudio ya thawabu ni kulipwa wapi?
Naam.
Peponi.
Ayo.
Kwa hiyo peponi kafiri la khalaqa lahum fil akhirah.
Maana hata akija mathalan ameingia msikitini akatoa shahada kisha akafana fariki hapo hapo, vipi hapo?
Hana malipo kule. Naam. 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 Anaingia peponi.
Mashaallah.
Si alikuwa hana dhambi.
Naam.
Ndio maana anaenda peponi. Alikuwa hana dhambi.
Swali la pili sasa.
Aljannatu lilmuwahidin ya jamaa.
Naam.
Pepo imeandaliwa na nani? Waislamu ni kumboresha Mungu. Kwa sababu hana dhambi, kashahidilia lazima aende peponi. Wewe unataka aende wapi? Na Mtume alisema wazi kwenye hadithi, alisema wako watu wataingia peponi bila kumsujudia Mungu sijida hata hii. Na akatoa mfano. Ndio maswahaba wakashtuka, yule jamaa aliyoona Usama, kisa nadhani akijua. Nadhani shekuzungumza hapo. Usama alimuua mtu kwenye jihad. Tena mtu ameshaua maswahaba. Hebu fikiria jihad ambayo hakuna ibada inashinda ubora jihad. Kafiri anapigana ili Uislamu usisonge mbele, anaua Waislamu, alafu Osama anakuja kumuua.
Wakati Osama anainua panga juu amkate kichwa, jamaa anashahidilia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Osama akamuua. Yaani kwa lugha nyingine, umeshaua wenzetu hivi sasa juu mimi nimesha kuzidia, mimi naua. Yaani alihukumu kiuinje kama binadamu. Alafu Osama shab, Osama alikuwa bado ni kijana mbichi. Mtume alikufa Osama yuko na miaka 17, riwaya nyingine inasema 18. Hebu fikiria sasa kwenye hiyo vita alikuwa na miaka mingapi? Kijana. Na unajua vijana kila siku ni wa vitu mingi yani. Akawa anajinya, mimi ndo nimekiua kile kijana. Ujumbe ukafika kwa Mtume. Mtume akamwita Usama taala. Na Usama alikuwa ni nani? Hubu Rasulillah. Usama alikuwa ni katika watu Mtume anawapenda sana kuliko wengine, kwa sababu baba yake na Usama Zaid ibn al-Harith alikuwa ndio mfanyakazi wa Mtume Maka. Kwa hiyo Usama kazaliwa uwani kwa Mtume, anamchukulia kama mjukuu. Kwa hiyo Mtume anampenda sana, anakuja kwa mzee anavyotaka, kama kisa tunavyojua kwenye hadithi nyingine, Makureshi kule kwenye Kisatul Makhzumiyat lati sarakat, walimtuma nani? Usama. Limadha? Liannahu hubbi Rasulillah, sio kipenzi wa Mtume. Huyo atafikisha maneno yetu, lakini kwenye hili Mtume hana mapenzi unapomkosea Allah. Na hii ni hadithi ya Aisha, anasema ma ghadhiba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qattun illa idha ntuhikat maharimullah. Aisha anasema sikuwahi kumuona Mtume hata siku moja ameghadhibika anachukia, isipokuwa ikiguswa sheria ya Mungu. Ikiguswa sheria ya Mungu ndio utaona hasira za Mtume. Lakini vingine vingine vya dunia sijui anajichekea na tabasamu. Kwa hiyo Mtume alimwambia Usama, akataltahu baada an qala la ilaha. Nadhani kisa kinajulikana mpaka mwisho. Kwa hiyo huyu anaonekana shahidi na hakusali. Kwa hiyo wapo. Ndio maana watu wasijivunie sana sala.
Swali la pili Sheikh.
Naam.
Swali la pili aksi la kwanza ni Muislamu.
Naam.
Kisha akakufuru. Mathala akasema mimi Uislamu navitoka.
Naam, afkafu.
Bado hajafa. Kafiri kwanza hapo. Ana dhambi kwanza hapo.
Hana?
Sasa kufuru shana mkafiri.
Naam.
Atajua kama kafiri ana dhambi.
Swali lake mmelisikia? Vijana wanaumwa.
Asha kwa kafiri.
Isbir sabran jamila.
Naam Sheikh.
Naam, acha haraka. Huku mbele kuna darasa litafuata, Mungu akitupa uhai Jumamosi ndio tutasoma. Al-kufru al-asli wal-kufru tari. Tutakuja kulisoma. Sitaki kulijibu kwa sababu muda bado. Ukafiri wa asili na ukafiri ambao unampata mtu. Yaani alikuwa ni Muislamu, alafu anapata, ndio ile la pili, alikuwa Muislamu alafu huyu sio asili, sio ile wa mwanzo, una hukumu yake. Sio hizo akili zako zinaenda. Subiri kwanza ukishasoma ndio utaelewa. Usituingize kwenye darasa litakalokuja. Na ndio maana dini, ndugu zangu Waislamu, min babil faida, katika mlango wa faida, sitaki kuingia kwenye hilo darasa, ni kwamba kafiri wa asili ana hukumu yake na kafiri ambaye ametoka Muislamu akaritadi ana hukumu yake. Mfano, aya imeturuhusu Suratul Maida aya ya 4 imeturuhusu tule vichinjwa na tuwaoe ahlul kitab. Ahlul kitab ni makafiri, nadhani panaeleweka hapo eh? Imeturuhusu, lakini hakuna aya imeturuhusu kuwaoa watakaoritadi. Siko naelewa vizuri. Na akiritaji anakuwa ni nani? Lakini huyo hatumuoi wala hatuli kichinjwa chake, kwa sababu huyu kafiri wake sio kama ndio maana usivifananishi.